Changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kumlea mtoto wako wa kike?
Mimi binafsi, kwanza sio tu mtoto wa kike, watoto kwa ujumla. Kwanza nichambulie, kwani mnadili na watoto wa kike tu?
Hatudili na watoto wa kike, ila
Maana tunahitaji kupata malezi bora kwa watoto wote.
katika jamii yetu ambayo inatuzunguka sasa hivi, watoto wa kike tumekuwa na masingomaza wengi sana, na watoto wengi sana wanakatisha ndoto zao na kukaa manyumbani ili kulea mimba, na watoto wao unakuta bado wako mashuleni, na hii ni inakuwa kawaida kwa mzazi na wala hachukulia hatua.
Labda tu mimi ushauri wangu ni sehemu mbili tu, kwamba tutengeneze mifumo ya kulea watoto wote, tutapata faida ya kupata mtoto wa kike awe mzuri, sababu mtoto wa kike anapatikana kuwa mbaya kwa sababu ya mtoto wa kiume ambaye amekengeuka maadili au baba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, ili tupate mtoto wa kike kuwa mzuri, mpaka tulee watoto wote wawe na maadili mazuri.
Sasa wewe kama mzazi sasa ungeshauri kitu gani kifanyike?
Adhabu ziwekwe pande hizi mbili. Mtoto akiwa amebeba mimba akiwa shule, adhabu yake iwe kama mtoto wa kiume akimpelekesha mtoto wa kike mimba akiwa mtoto shule.
Umesema kwamba adhabu ziwe sawa, si ndio? Kwamba adhabu atakayopewa mtoto wa kiume ndio apewe mtoto wa kike.
Ili kuleta hofu kwa watoto wa kike, kwa sababu wamelimbikiza mawazo kwamba mwenye kupata adhabu ni nani? Mtoto wa kiume. Kwa hiyo yeye anafanya katika hali ya kupata uhuru wa kuendelea kuwa mbovu, akiamini adhabu ya serikali haimgusi.
Sawa, wewe una mtoto wa kike?
Ndiyo.
Una changamoto yoyote ambayo umeipitia?
Mimi bado malezi yangu yakumenyoka vizuri.
Sawa. Wakiwa wanatuangalia sasa hivi Watanzania na watu wengine kwa ujumla, ungependa kuwashauri nini wazazi wenzio ambao wako majumbani ili kuweza kuwasaidia watoto ambao wanakatisha ndoto zao?
Ni vitu viwili, wale kwenye misingi ya imani. Mtoto akikulia kwenye msingi wa imani ni dawa tosha kuliko hata sheria ya mzazi.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante.
Hamna changamoto mtoto akibeba mimba, kwa sababu hata akibeba mimba anaendelea na masomo.
Na hiyo alisema nani?
Si ndo sasa hivi naona wanafunzi, mtu akiwa na mtoto mdogo anamwacha nyumbani anaendelea na masomo.
Kwa hiyo wewe kama mzazi ambaye una mtoto wa kike nyumbani, unaona hiyo ni sahihi?
Hiyo sio sahihi.
Na kipi kifanyike?
Mtu akishazaa hamna kusoma, si mwanamke akae ndani alee mtoto wake. Huyo ni mwanamke.
Sawa, wewe kama mzazi unashauri nini jamii ili kusaidia watoto ambao wanabebeshwa mimba na wale ambao wanaacha shule pasipokuwa na sababu za msingi?
Mimi kama mzazi tu cha kushauri hapo ni malezi tu bora tu kwa watoto, kumwelekeza jinsi ya maisha yanavyoendelea ili asipate mimba ya kizembe, ili ajishughulishe na kazi tu za kujiendeleza tu kimaisha.
Sawa, asante kwa muda wako. Kama mzazi au mlezi, unazungumziaje wale mabinti ambao unakuta anakatisha masomo yake au wanabebeshwa mimba? Changamoto inakuwa ni kutokea kwenye familia au changamoto ni mtoto mwenyewe?
Sometimes ni familia au sometimes tuseme ni mtoto mwenyewe ambaye anaamua, kwa sababu kuna watoto wengine unakuta hata ukimshauri kulingana na ile addresses ile, yani means kwamba unakuta ukuaji wa, yani tuseme ile balehe ya kwanza kama hujitambui inakupelekaga pabaya sana. Kwa hiyo unakuta watoto unakuta wanakutana na makundi wanaenda huko wanaharibika. Sio kwamba wazazi wanakuwa hawaongei nao, hapana. Wazazi wako mbele kuongea na watoto wao, na hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibike. Kwa hiyo ni hivyo, saa nyingine unakuta ni mtoto au saa nyingine ni changamoto za maisha.
Sawa, wewe kama mzazi ungependa kuwashauri nini wazazi ambao wako majumbani na wanaotuangalia kupitia kipindi hichi?
Yaani mimi ushauri wangu naomba tu wajitunze, lakini kwa mfano kama wako shule wasome kwa bidii, maana elimu ndio kila kitu. Elimu inaweza kukusaidia ukafanya kitu fulani hata kama hautoendelea kimasomo, lakini pia unakuwa umepata kitu fulani ambacho kinaweza kukusogeza sehemu fulani.
Sawa, asante kwa muda wako. Je, ni kweli kama wengine wanavyosema kwamba mzazi anachangia kumharibu mtoto?
Ni kweli, kwa sababu unakuta kwamba mzazi anaweza kuwa mzazi wa kiume akawa mkali, lakini mzazi wa kike akawa ni mpole kwa mtoto. Unaweza kumuona kwamba huyu mtoto wetu bwana, cha kufanya ni kitu kimoja, kwamba haitakiwi huyu mwanetu awe na heshima, awe na adabu. Lakini sasa anapomkataza mzazi wa kiume, basi mama yule anakuwa anamkumbatia yale makosa. Ndio shida kubwa ni hiyo.
Sawa. Wewe ni baba na nyumbani una watoto wa kike.
Je, ningependa kujua ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika kumlea mtoto wako wa kike?
Mtoto wa kike. Changamoto ambazo tunakutana nazo, kama utamuelimisha vizuri na tukane kwa maadili mazuri, nafikiri changamoto itakuwa haipo. Yeah.
Sawa.
Kikubwa tu nafikiri zaidi kwamba aendeleze kimasomo, aendelee asome, mzingatie asome kwa bidii. Unaona, nafikiri ndio itakuwa changamoto nzuri zaidi.
Sawa, wewe kama mzazi, kama mwanajamii, ungewashauri nini wazazi wengine ambao wako majumbani na wanatuangalia sasa hivi? Ungewashauri nini ili kuwasaidia hawa watoto ambao wanabebeshwa mimba na kukaa nyumbani?
Ningeshauri tu kwamba wajaribu kukaa nao, kuongea nao, kuzungumza nao kwa utaratibu ili waweze kuwaelewa.
Sawa. Wewe mtazamaji unayetutazama sasa hivi kupitia CMB Bright TV, nadhani umemsikia mzazi wetu hapa anachoshauri kwa nyie wazazi, muendelee kukaa vizuri na watoto wenu na kuendelea kuwaelimisha na kipi wakifanya ili waweze kufikia ndoto zao. Mtoto, mambo?
Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Arafa.
Halafu unasoma wapi?
Kinzile.
Darasa la ngapi?
La tatu.
Unapenda masomo gani unapokuwa shuleni?
Sayansi.
Sayansi. Kwenye masomo yako huwa unakuwa wangapi?
Na kwa tano.
Na unaposoma kwa sasa hivi unatamani kuwa na unatamani kuja kufanya kazi gani?
Kwa dokta.
Sawa, asante.
Haya.
Sawa, wewe kama mzazi unaonaje hii kwamba mtoto anayebebeshwa mimba shuleni, changamoto inaanzia nyumbani au changamoto ni kwenye mazingira ambayo anakutana nayo?
Changamoto inaanzia nyumbani. Mfano, mimi tangu asubuhi naondoka nyumbani saa 12, narudi nyumbani saa 4, saa 5. Sijajua mazingira, mtoto amekuwa na mazingira yapi huko mtaani, amepata changamoto ipi, narudi amelala, ataniambia saa ngapi mama, nimepitia 1 2 3. Ina maana changamoto inaanzia nyumbani kwetu sisi wazazi, tunakuwa bize na mambo mengine, hatupo bize na watoto.
Sawa. Wewe kama mzazi, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kumlea mtoto wako?
Changamoto ni nyingi. Mfano, kama mimi sasa hivi wamama wengi tunalea watoto kama single mother. Nilee familia, nilee biashara, niangalie naendaje, inakuwa ni changamoto. Na kuwa busy sana kwenye biashara, siangalii sana watoto. Cha kuangalia mtoto, labda nione mtoto amepata matumizi ya nyumbani, matumizi ya shule, amekula, amepata matumizi ya shule, zile bukubuku za shule, lakini nakuwa sipo busy sana na mtoto. Ina maana changamoto tunaanzia nayo nyumbani, hatupo busy na watoto.
Sawa. Wewe kama mzazi au mlezi, ungependa kuwashauri nini walezi au wazazi wenzio wanaokuangalia sasa hivi ili kupunguza au kuondoa kabisa hii sekeseke inayokabili wasichana ambao wanabebeshwa mimba na kukaa nyumbani?
Oh, asante. Tunatakiwa tukae na watoto, yaani tusiwe busy sana na biashara, walau tutenge muda wa kukaa na watoto wetu. Yeah.
Sawa, asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru. Karibu tena.
Asante.
Naitwa Maria.
Maria, una miaka mingapi?
18.
18. Unasoma?
Sisomi.
Usomi umemaliza?
Nilifeli darasa la 7
Darasa la 7 umemaliza mwaka gani?
2019.
2019. Sawa. Ina maana wazazi hawana uwezo wa kukusomesha
Wanao.
isipokuwa tu hujataka kwenda shule.
Mwakani natarajia kwenda shule.
Sawa. Wewe kama mwanafunzi au kama binti, nataka kujua kutoka kwako kwa sababu wewe ni binti pia ni mwanafunzi, si ndio? Ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika mazingira yako ambayo yanakuzunguka kutokea nyumbani mpaka shuleni?
Kwa mimi sijapata changamoto yoyote.
Hujapata changamoto yoyote? Sawa. Ina maana sasa hivi ukipata fursa ya kwenda shuleni unaenda.
Ndiyo naenda.
Na wakati unasoma ulikuwa unapenda masomo gani?
Nilikuwa napenda science, English, Kiswahili na hisabati.
Na malengo yako ni nini baada ya kwenda unapotoka mwakani umesema unaanza shule? Malengo yako ni nini baada ya kusoma? Yaani unapenda kuja kuwa mfanyakazi gani, unapenda kuwa nani?
Napenda kuwa dokta.
Dokta. Sawa. Unaishi na baba na mama?
Ndiyo.
Unaishi hapa?
Na mimi naishi kwa dada zangu, lakini baba yangu na mama yangu yuko kijijini.
Sawa. Asante. Na ungependa kuwashauri nini wanafunzi wenzio ambao wako mashuleni na ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mimi napenda cha kuwashauri mimi wajitahidi, kwa sababu maisha magumu kama sasa hivi tunakaa tunauza mboga, tunapitia changamoto nyingi sana. Wanaume kwanza waongo wanatudanganya, tunatakiwa tusikubali vishawishi vyovyote.
Leo tumekuja kuwatembelea huku mtaani kwenu.
Na mada yetu kubwa ya leo tunazungumzia kuhusiana na mabinti na ndoto zao ambazo unakuta binti alikuwa shuleni akabebeshwa ujauzito na mpaka ikafikia hatua ya kuacha shule na kukaa nyumbani. Wewe kama binti unazungumziaje hizi?
Nahisi kila binti ambaye anapata ujauzito labda sio kwamba ni alipenda, ni changamoto pia, au hata yule ambaye hajamaliza shule pia anaweza kama amekutana na changamoto, ndio maana kuweza kufikisha malengo yake alikuwa yanahitaji.
Sawa, wewe naweza nikakuuliza kuna changamoto zozote ambazo ushawahi kukutana nazo wakati ukiwa shuleni?
Mimi binafsi yangu hapana.
Na je, binti anapopata ujauzito changamoto zinazosababisha ni kwamba jamii inayomzunguka ndio inasababisha binti apate ujauzito au ni familia ambayo binti analelewa?
Vyote viwili kwa wakati mmoja pia vinaweza vikachangia, kwa sababu wengi wao wengine wanaishi na wazazi, yani hawaishi na wazazi, wanaishi na ndugu zao, labda je wanalelewa. Kwa hiyo wanaweza kule nyumbani labda hapati mahitaji anavyo, yani hapati mahitaji yao kwa wakati. Kwa hiyo akishakutana na kijana wa kiume akimshawishi afanye hivi afanye hivi, kwa the end of the day ndio hivyo anapata mimba.
Wewe kama binti unawashauri nini wasichana ambao wamekatisha ndoto zao na kukaa manyumbani?
Cha kuwashauri, yani sijui niseme vipi, kwa sababu kila mmoja amekatishwa ndoto yake ana sababu yake, ni kipi kilimtokea mpaka ikawa hivyo. Kwa hiyo pia asikate tamaa, maisha ndo haya. Kwa hiyo anaweza pia akajikwamua katika yale aliyokuwa nayo, maisha mengine yakaendelea.
Na unawashauri nini wanafunzi ambao bado wako mashuleni na wazazi ambao wako majumbani?
Kikubwa tu uvumilivu, kwa sababu mabinti wengi sasa hivi wakishakutana na wanaume, wakishaongopea, akiwapa hela, akimpa hiki akimpa hiki, anaweza akabadilika, akaacha shule, akapata mshikaji hivyo bodaboda au vipi, yani akamwongopea kwa vitu vidogo vidogo, akaacha shule akapata mimba. Kwa hiyo kikubwa kukubaliana tu na hali, changamoto ya maisha, kusoma hivyo.
Na wazazi unawashauri nini wazazi ambao wako majumbani ambao wanatuangalia sasa hivi?
Kikubwa wazazi wao wanakaa na watoto wao, wanawapa ushauri, waelekeze hali halisi ya maisha. Kwa sababu mtoto unavyokaa naye na ukamwelekeza yani kwamba mimi kipato changu kipo hivi na hivi na hivi, nahisi mtoto hawezi yani anakuwa tayari anajua kabisa kwamba mamangu mimi kwa siku au babangu anaingiza kiasi fulani. Kwa hiyo hela anaingiza, labda je sisi watoto tuko wanne watano, katika hii hela inabidi wote itubebe. Kwa hiyo yani ukimuelekeza mtoto kweli naye anajua ataishi vipi. Lakini sio vile unakuwa ni mtoto ajue hali halisi ya maisha, yani mzazi unaumia peke yako, ni bora hata na mtoto naye ukamuelekeza ili naye ajue inakuwaje.
Sawa, asante kwa muda wako. Mtazamaji wa CMB Bright TV, leo tulikuwa Bunju na tumeongea na baadhi ya wananchi na kujua changamoto ni zipi ambazo wanakutana nazo mabinti katika mazingira yao ya ukuaji. Na kusiwe mtazamaji wa CMB Bright TV, usikose kufuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yetu. Usiache kushare, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu bomba zaidi. Bye bye.